Angalau tuje kwa pamoja kukagua hii kazi. Lakini kipekee shukrani zetu za dhati tunazipeleka SUMA JKT. Na tumewakuta makamanda wako hapa na timu ambayo wanaendelea kutekeleza na kuhakikisha dhamira ya Mheshimiwa Rais inafikika. Mama yetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kweli katika maafa haya ambayo yalitokea hapa Hanang' tarehe 3 mwezi Disemba mwaka 2023, Mheshimiwa Rais ameendelea kudhihirisha yeye ni mzalendo kwa taifa lake, lakini ni mama ambaye ana utu. Ni rais ana mapenzi ya dhati kwa wananchi. Kufanya maamuzi haya magumu sio kitu kidogo. Gharama ambazo zimewekezwa hapa sio ndogo. Nyumba hizi zimejengwa kwa ubora wa hali ya juu na umezingatia kanuni zile za kiuhandisi wakati wa ujenzi. Kwa hiyo kikubwa kwetu tunawaomba mmalizie tu kwa wakati. Zile changamoto ambazo zinahusiana na utawala kusaidia kuhakikisha mradi unaenda kwa haraka, kwa haraka tutazisimamia, na sisi ofisi ya Waziri Mkuu ndio tuna jukumu hilo la uratibu. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba hakuna changamoto ambazo zitakwamisha mradi kuisha kwa wakati. Katibu utawala wa mkoa, kwetu sisi sasa nyewe wenzetu ni kuhakikisha tuna miundombinu ya elimu nayo inakamilika kwa muda unaotakiwa. Itakuwa ni shida kwa watoto wadogo kusafiri kwenda kwenye miundombinu ya elimu. Kwa hiyo shule ya msingi tulikubaliana ile shule ya msingi iliyoko mbali tunaweza kuigeuza ikawa sekondari, lakini shule ya msingi sasa ikajengwa karibu na makazi. Lakini tumeshapata fedha kwa ajili ya miundombinu ya afya. Kwa hiyo ni swala la kuamua. Kwa mtazamo wa mbele tunaweza kujenga kituo cha afya, lakini kwa haraka tunaweza kuanza na zahanati, lakini pia soko, kwa sababu fedha zipo, kila kitu kipo, mpango upo, master plan inaonyesha hayo yote. Kwa hiyo sasa hiyo ni kazi yetu sisi ndani, kujipanga kwa haraka, kusimamia ili hiyo miundombinu ya huduma iweze kupatikana. Tuwashukuru TANESCO, umeme umefika na tutapeleka salamu kwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, lakini maji yamekwisha kufika, lakini vile vile barabara zimeshafunguliwa na tunaziona, tunashuhudia ni barabara nzuri. Kwa hiyo unaona kabisa serikali imejitahidi sana angalau kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu na Naibu Waziri Mkuu katika urejeshaji wa hali hapa Hanang', lakini kwenye eneo hili jipya ambalo litakuwa ni makazi mapya. Makazi yanapendeza na ninaamini baada ya miaka 2 huu mji utakuwa ni mkubwa sana. Utakuwa ni mji wa kihistoria.
Kuja kutuona na kuhakikisha ujenzi wetu unaendelea vipi, na amejiridhisha, ameona nyumba za JWTZ nyumba 73 plus moja kwa maana ile nyumba ya LWT, na ameridhishwa na ujenzi. Lakini pia ametembelea wenzetu wa Red Cross nyumba 35 na yenyewe ameridhishwa na kazi nzuri inayofanywa. Amehimiza tu kwamba palipobakia basi tumalize kwa haraka. Kipekee kabisa niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameifanya na anaendelea kuifanya.
Ametembelea kwenye mradi wetu kwa ujumla. Tumefarijika kwa ziara yake na tumefarijika kwa kutupongeza kwa hatua ambayo tumeifikia mpaka sasa, na ametuagiza tuhakikishe kwamba ujenzi huu tunaukamilisha kwa wakati na kwa ubora. Sisi kama SUMA JKT tunamwahidi kwamba ujenzi huu kama alivyoona sasa hivi ulivyofikia bado upo katika ubora mzuri, tutaukamilisha hivyo hivyo kwa ubora na tutaumaliza kwa wakati ambao umepangiliwa. Na kwa bahati nzuri ametuahidi kwenye changamoto chache zile za kiutawala atazitatua kwa wakati. Basi na sisi tunasema kwamba hatutoweza kumwangusha Mheshimiwa Rais katika adhima yake ya kuhakikisha kwamba anawapatia waathirika wa Hanang' nyumba bora. Adhima hiyo tunahakikisha kwamba tutaitimiza.